Tumekuwa na AI nyingi sana, lakini sio AI zote ni bure kuzitumia. Na kwenye hii video nimekuletea AI tano bora ambazo unaweza kuzitumia hata bila kulipia pamoja na kazi zake. Karibu, mimi naitwa Adobe Panther na hii inaitwa Vinei TV. Make sure na subscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata video zetu kila siku, kwa sababu tunatoa video na maudhui yanayohusiana na teknolojia na internet kwa lugha ya Kiswahili. Nikianza na namba 5 kuelekea namba 1, AI namba 5 inaitwa Runway ML. Runway AI ni AI ambayo ina kazi nyingi sana na unaweza ukafanya vitu vingi sana kwenye AI. Runway AI ina uwezo wa kubadilisha picha kuwa video. Kazi nyingine inaweza ikatengeneza video kulingana na maneno utayoandika. Kazi nyingine inaweza ikabadili video yako kuwa video ya aina nyingine kulingana na maneno utayoandika. Inaweza ikagenerate picha kutokana na maneno utayoandika. Inaweza ikaongeza quality ya sauti utayoingiza. Inaweza ikaongeza quality ya video. Inaweza ikatengeneza subtitle kwa video yako. Inaweza ika remove background, inaweza ikafanya motion tracking, rotoscoping na mambo mengi sana. Kwa hiyo kama una edit video au una edit picha, inawezekana ni content creator, basi Runway AI ni moja ya AI nzuri. Nikishuka moja kwa moja kwenye AI namba 4 inaitwa Adobe Podcast. Adobe Podcast pia ni AI ya bure ambayo inatumika kuongeza quality ya sauti na kuremove background noise na kufanya sauti isikike kama imerekodiwa kwenye studio. Sauti hii unayoisikia nimeirekodi kwenye kelele sana, lakini always huwa natumia Adobe Podcast kuongeza quality ya sauti.
I'm in a conference room with the window open, and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record audio. Yet.
AI nambari 3 inaitwa ChatGPT. Ni moja ya AI ambayo tumeifahamu kwa kipindi mpaka sasa. Ni AI ya bure, japo kuna GPT-4 ambayo inalipia, lakini GPT-3 ni AI ya bure kabisa ambayo inatumika kwenye vitu vingi sana vya faida. Nikishuka kwenye nambari 2, AI ya pili inaitwa Bard AI. Bard AI ni AI kutoka Google ambayo pia ni kama ChatGPT. Utofauti wa hii Bard AI na ChatGPT na kwa nini nimeiweka nambari 2 ni kwa sababu kama unavyofahamu Google imeshikilia vitu vingi sana vya ki-internet. Bard AI ina uwezo wa kuaccess vitu hivyo na ikakufanyia uchunguzi au ikakuchambulia au ikakushauri. Kwa mfano, unaweza ukaipa link ya website yako ikakushauri badilisha kitu fulani, fanya kitu fulani, au ukaipa link ya channel yako ya YouTube. Pia ni inafahamu mengi kwenye YouTube, inafahamu mengi kuhusiana na AdSense kwa sababu vyote hivyo ni vya Google. Ni sehemu nzuri zaidi ya kuuliza maswali yanayohusiana na YouTube au AdSense. Nikishuka kwenye namba 1, hii inaitwa Blue Willow. AI yangu moja pendwa sana. Blue Willow ni text to image ambayo ina generate image kutokana na maneno utayoandika. Hii ni kama Midjourney. Tofauti wa Midjourney ni kwamba unalipia, lakini Blue Willow ni ya bure na iko vizuri sana. Kui access lazima uingie kwenye Discord.